Lako, tunahitaji faraja zako, na faraja Bwana majeshi yatoka katika neno lako tu. Wewe ndio Mungu pekee utoshaye kutufariji. Mungu wetu wa mbingu na nchi, fanyika faraja katika mioyo ya familia waliondokewa wana majeshi, fanyika faraja ndani ya mioyo yao kupitia Roho Mtakatifu. Wewe unaweza kufariji na kuiganga mioyo iliyovunjika, iliyokata tamaa. Fanyika faraja ndani ya watumishi wako, fanyika faraja ndani ya mioyo yetu. Baba, nakutukuza. Baba, naita jina lako. Asante kwa neno lako na asante kwa baraka zako, kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, amen. Bwana, amen. Na baada ya kusema haya, naomba tusimame ili kwamba tumwombe Mungu kwa ajili ya faraja za ndugu zetu, lakini pia Mungu afariji mioyo yetu, lakini pia na kutaka kuaminisha kwamba ahadi za Mungu hazibadiliki. Na nasema ndugu yetu tutaonana naye, na wale wote ndugu zetu waliotangulia mbele za Bwana tutaonana nao. Somo kwetu la kujifunza ni kwamba je, shida sio kufa, shida unakufaje? Bwana asifiwe. Kufa kufumbua ni huko eneo lingine. Sawa? Eh? Mwili umeshafanyaje? Umeshabadilisha. Miaka 7. Watakatifu wako wanaenjoy miaka mingapi? Wapi? Halafu dunia inaingia kwa machafuko mabaya. Malaki. Mungu hakusema chochote. Wataalamu wanasema kwamba ilikuwa ni kipindi wanakiita the Testament period, kipindi cha maagano. Amen. Mungu hakusema chochote. Wakajivuruga Mafarisayo na Masadukayo na Wazelote na Mahuru, wakaanzisha imani zao za kuigiza igiza bila sheria ya Mungu. Ndipo muda huo vikaandika vile vitabu mnaviita Apocrypha ambavyo havikubaliki, si ndivyo? Amina. Kipindi cha miaka 400 ambacho Mungu hakusema chochote. Niseme kwambie hivi, tutafufuliwa, wafu watafufuliwa. Bwana asifiwe. Kama kuna siamini, basi ndio kafiri. Kama kuna siamini ya kwamba wafu watafufuliwa, huo ndio kafiri. Amina. Lakini kama hujamwamini Yesu, ni kumwamini Yesu sasa, maana la Mungu ni kweli. Ndugu zangu, ndugu yetu Bwana amempumzisha, kwa maana kazi alifanya ni kubwa. Wengine tumejaliwa kutumika naye. Niombe tuwe na matumaini. Yuko shagarabagara tu kichaa wa Yesu, askari wa msituni, amekaa kwa msituni, yani yuko ovyo ovyo, hata Sauli hajui. Wakati wote Bwana atamchukua, lakini baada ya mimi kutwaliwa, tafadhalini sana na waapisheni mifupa yangu, msiiache katika nchi hii ya Misri, ni lazima muibebe mpaka nchi yetu ya ahadi, nchi ya Kanaani. Yesu hawezi akaja mpaka nchi zote zijitawale, lazima Afrika Kusini ijitawale, iwe independent. Kumwambia wewe, unataka kuambia yani makaburu watapeleka waongozwe na Waafrika, sema ndio. Na wewe sema sasa, naandika maandishi, unaandika notes ili sifaili mtihani, lakini akili inakataa. Nisikie.
Piga mtihani, maana anafundisha mambo makubwa ya watu wanaoitwa bachelor, wewe si mature diploma. Sasa ambia wana usipige mtihani, hapa mambo makubwa sana. Nasikia nilipoti chuoni kwa zangu Tabora pale, nikasikia Frederick de Klerk amemfungua Nelson Mandela.